Nayo hii itapata kunisaidia vitu vingine.
Wasikia sama mtu, mimi nikupata hapa ile tutoke mtoko.
Anaonyesha matamanio makubwa sana kupata mtoto. Hivi Labela, nikwambie mara ngapi kuwa sikupendi?
Hapo niko vizuri kabisa, niko mwepesi.
Hebu niache bwana.
Najaribu kuishinda huzuni, ila moyo bado unagoma. Najikaza kisabuni, ila moyo nasonona. Maskini wangu ndio chanzo cha haya yote.
Mume wangu, hebu kuondoka ulipo.
Pamela, siku hizi tunapangiana muda wa kurudi nyumbani.
Hapana, hata kama wewe ni mume wangu lazima nikuulize.
Hapa ni nyumbani kwangu na na mamlaka yoyote ya kufanya unachokitaka.
Kwa mume wangu, unaona hii ni haki unayonifanyia kweli?
Ulijui tatizo?
Wewe vipi babu? Wewe nishakwambia ujue. Fanya maisha yako vipi? Tunafuatiliana mama hivyo. Eh? Wewe usijue. Fanya yako shamba.
Tatizo ni wewe Pamela. Unajua nini ninachokitaka humu ndani? Nataka mtoto.
Mume wangu, hata kama mimi kukosa mtoto sio adhabu ya kuniadhibu kiasi hiki.
Adhabu. Na tena tutakapoendelea nitakuja kukuletea mzigo. Ni uwezo wa kuzaa, sio kama wewe.
Ni kama nimepigwa shoti ya umeme, siwezi sema. Moyo umejaa ukungu, umezima, siwezi hema. Asali imekuwa chungu, taki tena umeitema. Sawa sio langu fungu, umepokonywa najiona. Ona na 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 na, kwako kama ruba niling'ang'ana, kulilinda penzi nilipambana.
Ehe, rafiki yangu Jeni, toka umekuja hapo kwa kimya, niambie ndugu wangu.
Da, shoga yangu nimekuita. Nilikuwa nataka nikwambie hivi. Shoga yangu, yaani humu mtaani pote wanakujua wewe, unahangaisha na huyo mwanaume ambayo hana akili, mara kibuyu, mara kibuyu, mara kibuyu. Kwa nini usiachane naye?
Pia nikwambie,
Mimi kibuyu siwezi kuachana naye. Halafu ni mwanamume ambaye ninampenda. Sio kwamba wazuri siwaone. Kila kizuri kina ubaya wake na kibaya kina uzuri wake. Kwa hiyo shoga yangu hapo, naomba uniache kabisa. Kuhusu kibuyu, leta mada nyingine.
Shoga yangu, si hausikii? Utanikumbuka. Utakuja kusema Jero, ulivyoniambia nimesikia, sitokuangalia. Mwanaume mwenyewe ameenda sijui kwa yale mananili yake huko.
Wewe sikia nikwambie. Kuhusu kibuyu, yani pita hivi, pita huku. Ila pale sing'oki, acha nihangaishe, nitahangaika naye. Na kama limekuleta hapa hilo swala la kibuyu, mimi niachana na kibuyu. Naomba uondoke.
Wewe jitie hauna akili. Mimi Jero utanikumbuka.
Wewe nenda bara, usiniletee balaa mchana huu.
Sawa. Ho, nitakunonea macho.
Wewe unone, unoe. Nenda. Kofia ule.
Mikasa mikosi, uhuni na utapeli.
Shoga yangu maisha magumu.
Hey, yaani nahisi bora hata kwako na afadhali. Yaani mimi ndo sielewi kabisa mwenye nyumba ananidai. Yaani nimeshachanganyikiwa.
Tapambana hivyo hivyo, utafanyaje?
Na hataki hata kuelewa yule baba jamani.
Yeye mwenyewe anataka kula.
Nyumba yenyewe kulisi ingekuwa yake.
Nalo neno.
Basi tu yani.
Shoga yangu mimi ndo naishia hapa. Njia si unaijua?
Naijua shoga yangu.
Lakini shoga yangu nimesahau kwambia. Hivi una habari za mdogo wako?
Habari gani tena hizo?
Yaani mdogo wako kachafuka machimbo ya pili hii. Unajua kachafuka? Yaani anadanga kiasi cha kwamba hachagui hata saizi. Hebu jaribuni kukaa naye chini muongee naye, sio vizuri.
Yule mtoto nizungumza naye nini mimi yule? Yaani yule mtoto mama yake mzazi tu mwenyewe hamuelewi. Mimi nitaweza shoga yangu? Mtoto kiburi yule.
Sasa kuongelewa sio vizuri. Yaani hachagui hata saizi. Ananuka mtaa mzima huko.
Sema sawa, nimekuelewa, haina shida. Nitalifanyia kazi. Itabidi nikae chini niongee naye. Maana pale nyumbani kwenye watu wanapishana tu. Wanapishana tu. Kwa mimi hata siwezi kubisha, wala siwezi kusema kama unamsingizia.
Ndio hivyo. Ongea na mdogo wako.
Sawa, haina shida shoga yangu. Asante kwa kuniambia. Acha mimi niende.
Swaumu.
Shoga yangu, karibu.
Asante, mambo.
Poa, ngoja nimalize kuanua nguo hapa nakuja.
Na hilo jua lilivyokuwa kali.
Aya, karibu shoga yangu, nakusikiliza.
Shoga yangu, asante, nishakaribia. Lakini swala lililonileta hapa kuhusu mama Mwajuma, kuhusu sare, na wewe ndio mwenyekiti hapa, nimeambia kwamba nikufikishia hii taarifa.
Swaiba, kila siku mama Mwajuma ndo ana shughuli. Yaani kila siku yeye ndo tumtolee hela. Tumkatie sare yeye kila siku. Ah, tunachoka na kuchoka bana.
Shoga yangu, wewe tu ndio umechoka, hata mimi mwenyewe pia nimechoka. Yaani nakwambia kila leo kukata sare, kila leo kukata sare, yaani hadi nishachoka. Kwa hiyo mimi nimeambia kwamba nikufikishie wewe na nili taarifa, wewe ndio utajua kama tutavaa vijola ama tutaenda kukata sare mjini, sijui. Sasa isiwe tena kama ile mara ya mwanzo ile, nimebeba zile sare za mama Ajabu, nimefika pale kanipokonya. Isijirudie kabisa shoga yangu, nakuomba jitahidi. Kwani wewe kibuyu umempendea nini yani? Kibuyu mwizi, kibuyu haambiliki, kibuyu hasemeki. Akipita mtaani saa moja watu wote wanalala. Shoga yangu, yani yule mkaka jamani, mimi sikushauri kabisa.
Okay shoga yangu, mimi nimekusikiliza. Kuhusu swala la sare mimi nitasimamia. Na nitajitahidi kweli tupate sare nzuri na kwenye shughuli tuonekane sie tu. Halafu kingine, wewe umekuja hapa kuhusu swala la shughuli na kukata sare. Ila nashangaa umehama mada, umeenda kwa kibuyu. Halafu kibuyu huyo si mpenzi wangu mimi, wewe anakuhusu nini? Halafu ni mmekuwa na maneno mengi. Mara kibuyu, sijui mvuta bangi, sijui nini, si mniache ni wa kwangu.
Shoga yangu sio kwa ubaya, lakini ni kama tu ushauri. Yaani mimi tu nakwambia kama ushauri, sawa? Sio kusema kwamba labda nawatamani sana au labda nawaingilia, no. Lakini tu nilikuwa tu nakwambia. Huyo kibuyu huyo Kuwa naye tu makini, yaani kuwa naye makini kabisa. Ipo siku utasikia kule mtaani kachoma kisu mtu, wewe hapo ndo unapata tabu.
Tuongelee tu huko huko.
Bili, kwa nini niite huko vichochoroni? Na kati tungeongea kule kule kabisa.
Kule nimepala na maana nikakuleta huko. Alafu kumbuka wewe ni mtu wangu. Mpenzi wangu, sitaki vitu vingine dada yangu avisikie.
Bili, sasa hivi mimi sielewi kabisa yani. Nishangaika sana. Eh? Bado naendelea kukaa tu hapa. Kodi imeshaisha. Sasa najiuliza pale nyumbani mimi nitajibu nini mama pale akija? Eh? Kwa vipi sasa tunafanyaje sasa mama hela ya kodi ya watu?
Sawa na kuelewa unayopitia, lakini sio kwamba kila siku tutakuwa tunakaa tu bure. Na mimi nitajichanga changa, nitakuwa nakupata nusu na ukilipia nusu unampa mama.
Sawa, ila sasa nimechoka, ni kila siku tu nalipa mimi kodi. Kweli? Eh? Mpaka kule mama shanishtukia. Mimi nishapagawa hapa sasa hivi, sielewi tunafanyaje. Wiki ijayo mama anarudi. Na hela ya kodi hamna. Eh? Kila siku ananiambia nitumie hela, nitumie hela. Najipiga piga mwenyewe. Hela ninayopata mimi kazini kwangu huko namtumia. Kwa tunafanyaje sasa?
Hamna, alafu kumbuka wewe ni mtu wangu.
Ah, kumbe ndo maana hela za kodi hazilipwi. Sasa subiri.
Najaribu kuishinda huzuni, ila moyo bado unagoma. Najikaza kisabuni, ila moyo nasonona. Maskini wangu ndio chanzo cha haya yote kutokea, kila nikigusa ni vikwazo, hakuna kinachoendelea. Ushirikina unanitesa, kutwa kulogaloga, nashindwa kulala na kesha, na huwa bila uoga.